Hamna kitu, huwezi ukasema kitu hapa watu. Yaani hata mimi sio fundi, hamna kitu hapa. Yaani mimi hata mimi mnapoteza nini? Alafu mnasema mnajenga madarasa mje mweke watoto wetu mwaue hapa. Hamna kitu. Nyie mnafanya nini? Kamati ya ujenzi iko wapi? Umeonyesha hamtaki kufanya kazi, mnakaa ofisini, mnawaacha wananchi wanahangaika, wanajipachikia tu matofali, alafu baadaye waje wasema watoto wakae madarasani. Haiwezekani. Hata mimi nimesoma sociology, siwezi kufanya vitu vya kipuuzi kama hivi. Wananchi zimepotea, michango ya wananchi imepotea. Hapa hamna darasa hapa. Na wewe mwalimu upo na akili zako timamu, unaacha vitu vinaendelea kama hivi. Mnafundishwa kwa ada, kwa fedha za serikali, alafu hamwezi hata kuona hata kwa macho tu. Mnaacha eti mnajenga nini hapa? Mnataka watoto waje wafe hapa? Mnaweka mtoto wa nani aje afe hapa? Alafu baadaye mnaleta maafa kwa mkuu wa wilaya, watoto wameangukiwa na makuta. Kumbe ni mauzeni. Hapa engineer anatia hili jengo limeendelea kujengwa. Mkurugenzi, nataka fundi aje aeleze ni kwa nini ameachia mali za umma zinachezewa kwa kiasi hiki. Na mimi hapa napajua kwa sababu hata nguvu za wadau zilikuja hapa pia. Na kama kwa utaratibu huu, huyu injinia atasimamisha haya majengo kwa gharama zake. Haya madarasa atayajenga kwa gharama zake, vinginevyo aamue kusuka au kunyoa. Darasa hapa. Kuna nini kiko hapa? Ona, nasema kwa mkono mmoja. Upuuzi, mnafanya upuuzi tu. Hapa kuna hiyo kamati, nahitaji fundi wa halmashauri aje atoe maelezo kwa nini ameachia majengo kama haya na yanajengwa yanafika hatua hii kwa upuuzi kama huu. Kwa gharama za waliohusika wote, kuanzia fundi wa halmashauri mpaka na wengine wote waliohusika. Haiwezekani kufanya upuuzi puuzi kama huu. Na tulishakubaliana awamu hii sio awamu ya kipuuzi puuzi. Hatuwezi tukawa tunaleta hela huku kwa mambo.